Hivi unajua dokta hana mipaka kabisa. Yaani leo ndo kajizisha tabia zake kabisa.
Na mimi nilijua tu lazima atajionyesha upumbavu wake wote kwa sababu ana tamaa. Na vipi kuhusu Marvis? Unajua ameshanaswa.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa, lakini inabidi tupate ushahidi wa kutosha ili tuweze kutikisa mizizi yake.
Tausi,
Be,
mbona ule?
amna nakula.
Vipi Tausi wangu? Una shida gani?
Kuna vitu havipo sawa kabisa kwenye mwili wangu, maana hata mzunguko wangu wa hedhi unaenda tofauti na mwanzo.
Daktari Chapa yule mwenye tabasamu muda wote, watu wanasema ni mtaalamu kweli kweli, lakini kuna baadhi tu ya wanawake wanamzungumzia vibaya.
Nitahakikisha huyo mtu hapati nafasi ya kumchezea mke wangu.
Kwani kuna kitu umemfanyia mke wako?
Amna. Amna.
Vipi wewe? Mbona tangu umefika umekuwa ni mtu wa kuniangalia kama sanamu la posta? Vipi hii imekaaje?
Yaani rafiki yangu nakosa wapi pa kuanzia? Sio kwamba labda vitabu vimenichanganya akili. Hapana.
Uanzie wapi? Anzie hapa hapo. Wewe kwani umekutana nini?
Ni sawa. Kwanza kabisa kabla sijakwambia ni nini, ninaomba uniahidi kwamba jambo hili litakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye ataijua.
Mr. T, kumbuka mimi na wewe tushafanya mambo mengi sana makubwa na yenye hatari, lakini haujawahi kusikia jambo lolote likivuma huko nje. Ina maana jinsi gani mimi na wewe tunaaminiana? Sembuse ila leo nataka kunificha ndugu yangu. Ni lipi kubwa zaidi?
Nadhani unafahamu vizuri yule binti ambaye naishi naye pale nyumbani. Sasa sijui ni shetani gani alinipitia ndugu yangu. Nimejikuta nimedate naye na mbaya zaidi kapata ujauzito.
Mimi nilifahamu hili. Na ndio maana mara ya kwanza nilipomwona yule binti mimi nilikwambia huyu mwanamke ni mzuri sana. Licha ya rangi alionayo, kashepu, kasura, hata awe mwanaume wa aina gani, ni lazima atashawishika na kumtaka kimapenzi kama sikumuoa kabisa. Mimi kwako sioni kama kuna kigeni au cha ajabu. Ni kawaida kwa mwanaume lijali kama wewe. Cha msingi mimi nitakusaidia. Tatizo ulipata, mimi ashanikuta matatizo mengi ya design hii huko nyuma. Nilikuwa na tatizo na mke wangu, kuna mwanamke nimempatia mimba. Lakini kuna vitu nilivifanya hadi tunafika hospitali yule binti hana mimba, yuko shwari kabisa. Kwa hiyo umefika kwangu, nitakusaidia, ni kitu ambacho kinawezekana sana.
Unamaanisha kwamba Unanisaidia vipi sasa katika hili?
Hiyo mimba inatakiwa itolewe.
Tausi, itakuwa ni aibu. Tausi, heshima yangu ipo mikononi mwako, furaha yangu ipo mikononi mwako, thamani yangu imebaki mikononi mwako tu. Huu mkono wako ndio unao uwezo pekee wa kurejesha furaha yangu. Nitakosa mahali pa kuficha uso wangu kama wewe usiponisaidia katika hili. Wewe ndo msaada pekee niliobaki nao kuniheshimisha, ndio msaada pekee niliobaki nao katika dunia hii kuifanya imani yangu kuwa thabiti kwa watu tena. Tausi, mke wangu kanipigia simu muda si mrefu, anasema kwamba anakuja. Nitaificha wapi aibu hii? Nitaificha wapi aibu hii? Tausi, naomba tuitoe mimba.
Habari dokta.
Nzuri, karibu sana mgonjwa wangu pendwa.
Asante. Nimerudi tena kwa mara nyingine. Ni baada ya kusikia kwamba wewe ni daktari mzuri sana kwa upande wa massage, especially kwa wagonjwa wa misuli. Na mimi nahitaji sana hiyo tiba.
Nafurahi sana kusikia hivyo, maana ni dhahiri huduma yangu imekuwa ni nzuri sana kiasi ya kwamba sifa zangu zimekuwa zikienea kila kona katika eneo hili. Huduma hii huwa tunaitoa kwa watu wenye changamoto ya misuli kuuma, lakini pia vile vile kwa watu ambao wenye majeraha makubwa. Hasa sijui wewe uko na shida gani katika mwili wako?
Jeraha langu labda lipo ndani kwa ndani.
Safi. Mimi nitakufanyia huduma hii, lakini kumbuka hiki kitu ninachokifanya huwa ni siri sana. Naomba nisije nikasikia minong'ono yoyote huko nje.
Ondoa shaka.
Sawa, ingia ndani.
Sawa.
Wakati mwingine watu huhitaji utulivu wa akili ili kuboresha afya zao, lakini watu wengi wamekuwa hawafanyi kitu hiki.
Na unatumia akili sana dokta.
Lazima iwe hivyo, maana hii ndiyo kazi yangu.
Umetumia dawa? Eh?
Nimekunywa. Nimeponza.
Utapona, utapona, sawa. Sawa. Sawa, sawa Tosi. Utapona, usijali, usijali. Usijali, utapona.
Halo. Halo Grace. Nilikuwa nakwambia jana, jitahidi kama unaweza sasa hivi uje na upitie polisi. Kila kitu kipo sawa na saizi daktari nimeona kaingia na mgonjwa. Kuna mgonjwa kaingia naye nini kwake. Kwa naomba uwahi fanya haraka kila. Nisikize, kila kitu kipo fresh, mimi ushahidi wote ninao.
Tosi. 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 Tosi.
Kila kitu nishamaliza. Haya poa, mimi nakusubiri. Poa.